Hii ni moja ya mahafali ya kidini iliyofanyika hapo chuo cha Ardhi Tabora tarehe 15 Agosti 2021, ikiwa na lengo la kuaga wanafunzi ambao wanahitimu level 6, yani mwaka wa tatu. Karibu tuendelee kuona ambacho kinaendelea ndani ya shule hii.
Wanaingia, ninaona watu wamwashangilie, sioni ile furaha ya Bwana.
Naitwa Mika Gaspar Mbwelwa, nimeokoka, nampenda Yesu. Amina. Mimi ni rais wa serikali ya wanafunzi chuo cha Ardhi Tabora, lakini Mungu ametupa neema ya kuwa na viongozi wengine katikati ya kundi hili.
Baada ya hapo uongozi ambao ulikuwa umepita na ambao unaagwa sasa hivi ukapewa nafasi ya kujitambulisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nimkaribishe waziri mkuu wangu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nathaniel Mzako, waziri mkuu wa Tabora.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tunaye waziri wa michezo na burudani. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Mungu kama una amani. Kwa majina naitwa Uta Gesona Gorobani. Nilikuwa waziri wa michezo chuo cha Ardhi Tabora na wapendeni sana.
Nasalimia kwa jina la Yesu.
Nawapenda wote.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Danford Shoni, naibu spika wa bunge wa Itaso mstaafu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Sijajitambulisha jina langu, naitwa Nodi Bosco Malata. Nilikuwa mwenyekiti, ni mwenyekiti mstaafu wa shirikisho. Namshukuru Mungu siku ya leo ametupa neema. Tunawaaga wenzetu, tunasherehekea pamoja. Nawapenda sana wanashirikisho, tuendelee kuwa pamoja. Na wageni mliopo tunakaribisha sana, tunajenga mwili wa Kristo. Tuendelee kuwa pamoja. Mungu awabariki sana. Peke yangu kama mwenyekiti, kama unavyojua uongozi lazima uwe na wenzako ili kufanya kazi kwa ushindi zaidi. Haleluya. Nilikuwa na mwenyekiti wangu msaidizi wa shirikisho, naomba naye awasalimie kwa ufupi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina yangu naitwa Ashford Akleo Saveli Mwanandenje, mwenyekiti msaidizi mstaafu. Mungu awabariki sana.
Majina naitwa Neema Sela, nilikuwa katibu wa shirikisho.
Shida, waziri shirikisho mstaafu.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Peter Herman. Nilikuwa kiongozi au mratibu wa maombi shirikisho. Sasa nimeachia nafasi kwa mwingine. Mungu awabariki.
Sema nawapenda na ninazitambua huduma zenu, kwa sababu wengine tumetumika pamoja, wana UWIMA na wana UKWATA, tumekuwa na huduma pamoja. Niwatakie sherehe njema, lakini pia niwatakie maisha mema katika safari nyingine ambayo mnaenda kuianza katika ajira na wengine katika ndoa. Sidhani kama katikati yetu kuna sister au padri. Hapana. Na cha ajabu, usishangae mwingine hapa kashakodoa jicho pembeni, kashaona hapa hapa. Ili ni kushauri usione kwa vimacho vyako hivyo, kamwambie Mungu nisaidie kuona, ili uone sehemu sahihi. Waliona kwa kutumia vimacho vyao wanalia. Sasa usiende kwenye msiba kuanzia ujana wako miaka 24 mpaka miaka 100. Kwa nyinyi mnaondoka, jawabu lenu la mwisho ni utakatifu. Katika utakatifu wako ndipo palipo na uwepo wa Mungu, na katika uwepo wa Mungu ndipo palipo na majawabu ya maisha ya mwanadamu, na palipo na majawabu ya maisha ya mwanadamu ndipo pana amani, na palipo na amani ndipo pana maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kaufanye moyo wako kubaki na amani ya Kristo aliyoiweka ndani yako. Ninachokiamini, ukibaki na hayo utayafurahia maisha ya duniani, hata kama hautofika mahali pale ambapo kwa fikira zako za kibinadamu zilijua utafika, lakini yupo Mungu atakayefungua mlango wa mbele ukifungwa wa nyuma. Aliyeigawanya bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita, alafu wa Farao na watu wake walipofika ikawafunika. Mungu huyo huyo akakusimamia.
Ndugu mgeni rasmi, wachungaji, walezi, walimu na wageni waalikwa na wanachuo wote kwa ujumla, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni risala ya wanakikundi cha shirikisho chuo cha ardhi Tabora 2020 2021. Awali ya yote, napenda kushukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii na kuketi pamoja katika sherehe hii ya kuwaaga wanachuo mwaka wa mwisho kwa mwaka huu 2021 wanashirikisho. Pia napenda kushukuru kwa mwitikio wako wa kuhudhuria katika sherehe hii. Nikupe pole kwa safari ndefu na nikukaribishe sana katika sherehe hii, na kwa dhati yetu wanashirikisho tunasema karibu sana. Ndugu mgeni rasmi, kikundi cha shirikisho kilianza tangu mwaka 2010 kutokana na makubaliano ya wanachuo ambao ni viongozi kutoka matawi mbalimbali ambayo ni UKWATA, UWIMA, TMCS, TUKASA na baadaye baadhi ya matawi waliomba kujitoa katika umoja huu kutokana na sababu zao binafsi kwa viongozi wao wa juu. Hivyo basi hadi kufikia sasa umoja huu unaundwa na matawi mawili, yaani UKWAVITA na UWIMA, ambao jumla yao ni 230, lakini kati yao wanaoshiriki hai ni 150. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio tuliyoyapata katika kipindi chetu ni kama ifuatavyo. Namba 1, tumefanikiwa kuwa na ibada za pamoja ambazo hufanyika kila Ijumaa hapa chuoni.
Tumefanikiwa kuimarisha umoja wa kwaya ya wanashirikisho, yaani kufanya mazoezi ya pamoja mara kwa mara. Tumefanikiwa kuwa na maombi ya kufunga pamoja ambayo hufanyika kila siku ya Ijumaa hapa chuoni. Tumefanikiwa pia kuwa na maombi ya alfajiri ya pamoja hapa chuoni. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Zifuatazo ni changamoto tulizo nazo. Changamoto ya kwanza, kutokuwa na vyombo vya mziki ambavyo vinagharimu shilingi 3,860,000, ambayo ni spika 2 shilingi 2,600,000, miksa moja ambayo ni shilingi 1,100,000, mic au kisemeo 4 ambavyo ni shilingi 160,000, ambavyo vitatusaidia katika kwaya yetu na pia vitatusaidia katika ibada zetu za pamoja, hata kwenye sherehe zetu za pamoja. Tuna upungufu wa vitambaa vya mapambo na pia kutokuwa na hema ya kuhudumu ya huduma ya kufanyia maombi. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na changamoto tulizo nazo, tunapenda kutoa mapendekezo yafuatayo na tunaamini kuwa uwepo wako utatusaidia utatuzi wa changamoto hizi. Namba 1, tunaomba utusaidie kwa hali na mali ili kufanikisha kupata vyombo vya mziki vitusaidie kwa shughuli zetu mbalimbali katika umoja wetu ikiwemo ibada, uimbaji na sherehe. Namba 2, pia kwa upande wa vitambaa vya mapambo tunaomba msaada wako. Namba 3, tunaomba msaada wa kupata hema ya kudumu kwa ajili ya kufanyia maombi. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru tena kwa kuitikia wito wa kufika katika sherehe hii. Tunakutakia safari njema ya kurudi nyumbani kwako. Zaidi sana Mungu akupe mafanikio makubwa katika maisha yako. Amen. Risala hii imeandaliwa kwa niaba ya wanashirikisho na kusomwa na katibu wa shirikisho Eusebius Kipilipili akishirikiana na katibu msaidizi Rosemary Moses.
Baada ya hapo vikundi mbalimbali vilipewa nafasi ya kushiriki kuonyesha vipaji vyao
Danema unakaribishwa kuungana na Milambo. Danema, popote ulipo, kwenye gift yote, karibuni tushiriki pamoja. Suzi, popote ulipo, karibu ushiriki na Milambo.
Sitapungukiwa na kitu chochote niwapo naye. Katika malisho ya majani mabichi, Bwana wangu hunilaza. Sitaogopa lolote, lolote juu ya maisha yangu. Bwana ndiye mchungaji wangu mimi.
Ashibani, karibu.
Sitapungukiwa na kitu chochote niwapo naye. Katika malisho ya majani mabichi, Bwana wangu hunilaza. Sitaogopa chochote, chochote juu ya maisha yangu. Bwana ndiye mchungaji wangu mimi. Sitapungukiwa na kitu chochote niwapo naye. Katika malisho ya majani mabichi, Bwana wangu hunilaza. Sitaogopa lolote, chochote juu ya maisha yangu.
Salama kabisa. Za kushinda.
Nzuri kabisa.
Eti
Naona amependeza, kuna wengine wamevaa sare, lakini wengine ndio hivyo. Labda brother, nimeingia hapa hivi japokuwa sijapata taarifa sahihi, wengine wamejaribu kunielekeza kuna sherehe, sijajua ni sherehe gani.
Baada ya hapo tukapata nafasi ya kuongea na baadhi ya wanafunzi wanaohitimu.
Labda brother, kwanza unaitwa nani, uanze kujitambulisha, alafu labda unaweza kunielezea kwa ufupi.
Majina yangu naitwa Peter na ni mmoja au muhusika katika sherehe ya leo. Sherehe hii inahusu kuwaaga level 6 au mwaka wa tatu ambao wana graduate, ni graduation ya dini. Sawa. Yeah.
Okay, nashukuru sana brother. Brother hapa ameniambia kwamba ni graduation ya dini. Sasa sijajua kwamba ni dini gani na watu wanaoagwa ni wapi. Eti labda sister ungeweza uanze kuna kujitambulisha then nipatie jibu.
Kwa jina anaitwa Susan Shegi, ni mmoja wa wahitimu. Hii sherehe inahusisha uwima yani ujumuisho, yani tuseme shirikishi. Ndio.
Okay. Sister, brother hapa amesema kwamba kuna watu aina kozi mbalimbali wanaoagwa, labda sijajua, alafu sijajua hiki ni aina gani ya chuo, maana sasa kama amesema kwamba ni sherehe ya kidini, na maana labda kuna vyuo vingi sana ambavyo wanaoagwa, labda uniambie ni watu gani wanaoagwa la wako katika siku.
Ni mwaka wa mwisho, yani diploma 2 level 6, ambao hapo kuna makundi kama matatu.
Okay.
Kuna cartography, kuna land management and valuation, kuna gap.
Okay. Okay, sister, habari kwanza.
Salama za kwa majina naitwa Shukrani Joseph Mwankulule.
Sijui kwa jina unaitwa nani? Okay, wenzako wamesema kwamba leo mlikuwa na sherehe ya kuagana level 6 ambao mnamaliza diploma mwaka wa mwisho. Labda wewe kwa siku ya leo ni kitu gani ambacho umekifurahia sana?
Kiukweli kwangu mimi kitu nilichokifurahia katika siku ya leo ni ile mimi hapa kuhitimu. Maana mimi mwenyewe ni mmoja wapo wa wahitimu ambao tunahitimu level mwaka wa mwisho, yani katika hiki chuo cha Arita.
Okay.
Kwa hiyo nimefurahia hicho hapo.
Sawa sawa.
Ni mengi tumeyapitia, lakini siku ya leo ni siku ya kufurahi. Nimefurahia tu kuhitimu.
Okay. Basi nashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Wenyewe.
Kwa majina naitwa Midori Daudi Kulikiza.
Aisee, nimeona nimefika hapa kuanzia asubuhi hadi sasa hivi niko hapa, naona kuna mambo yanayoendelea hapa hivi.
Ndio.
Sijajua kwamba labda ni kitu gani ambacho kinaendelea, labda ungeweza kunifafanua.
Asante. Kwanza kabla sija kujibu niseme Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu nimeanza kutanguliza hichi kitu kinachoendelea mahali hapa ni sherehe ambayo ni ya dini. Na sherehe hapa ni ya shirikisho ambayo inahusisha vikundi viwili, cha kikundi cha kwanza cha Uhima na kikundi cha pili ni cha UKWATA.
Okay.
Na sherehe hapa ni kwa ajili ya kuwaaga wahitimu ambao ni level 6 kwa kozi zote ya Land Management, Valuation Registration, Graphics, Printing and Cartography.
Okay. Kwa hiyo katika kuaga ina maana ni nyewe wenyewe ndio mmeweza kukutana level 6 au kuna wengine ambao mmeweza kuwakaribisha mkini wageni kutoka vyuo vingine?
Asante. Kwa sherehe hii hapa tunaoagwa ni sisi level 6, lakini wapo wengine ambao wanatusherehekea hiyo sherehe, ambao wapo wale wa chini yetu wa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, lakini pia nasi tumeweza kualika watu wengine ambao wamekuja kwa ajili ya kusupport.
Sawa.
Tumealika vyuo mbalimbali ikiwemo chuo cha Waziri, chuo cha Nyuki na baadhi ya vyuo ambavyo viko karibu na chuo chetu cha Ardhi.
Sawa.
Lakini pia tumeweza kualika shule mbalimbali za sekondari ikiwepo Mirambo High School pamoja na baadhi ya shule kama Tabora Boys. Japokuwa zingine shule hazijaweza kufika, lakini kuna baadhi ambao wameweza kufika mahali hapa.
Okay. Sasa labda ningependa uniambie kitu kimoja, yani katika siku ya leo, yani unajisikiaje? Maana umeniambia kwamba ni miaka 3 na nyinyi ni wahitimu, mmekaa hapa kwa muda mrefu. Nilikuwa naomba yani unajisikiaje ndani ya moyo wako? Kuna wadogo zako ambao umesema wako hapa wanawaacha, ambao mnawaacha, yani ndani ya moyo wako wa siku ya leo unajisikiaje yani?
Kwamba kiufupi nina furaha sana, lakini nina huzuni sana.
Sawa.
Nina furaha kwa sababu nilipoanzia mwaka wa kwanza tangia 2018 mwezi wa 10 tarehe 15 mpaka leo ni safari ndefu sana ambayo tumekutana na vitisho humo ndani, tumekutana na changamoto ya kukosa ada, tumekutana mambo mengi sana, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu tu ametufikisha siku ya leo mpaka kuona kitu hiki kifanyike.
Sawa sawa.
Naitwa Bumi Benadi Mwangalima, ni mwanafunzi wa diploma ODL2.
Okay. Yes.
Okay, nimefika hapa japokuwa nimekutana na mwenzako ameweza kunipatia maelekezo kwamba leo ilikuwa ni sherehe ya kuwaaga nini na ameweza kuagiza kualika watu mbalimbali waweze kufika mahala hapa. Mwenyewe amesema ndani yake anajisikia amani lakini pia anajisikia huzuni. Sijajua kwako kwa siku ya leo yani unajisikiaje?
Kiukweli najisikia furaha sana na amani sana. Kwanza sikutegemea kufikia siku ya leo kwa sababu ni huruma tu na neema za Mungu. Kiukweli sikutegemea, ila ni neema tu za Mungu. Nimeweza kufika hapa, ni wengi walitamani kufikia level nilionayo, lakini najua mimi ni kwa neema tu Mungu ametuwezesha mpaka
Okay. Kwa hiyo ndani ya moyo wako unayo amani kabisa.
na amani.
Vipi kuhusiana na marafiki zako ambao mlikuwa mmeshazoeana nao hapa? Vipi? Maana mwezi mkakutana kila mtu ametokea mkoa mbalimbali. Vipi sijajua.
Kiukweli inaumiza, lakini najua binadamu tunaonana.
Nimeona shamla shamla, msosi wa kutosha. Labda mngeweza
Wakati huu benchi la pili mlikuwa mnaamka mnakuja.
Kimsingi hapa kitu ambacho kinachofanyika hapa Chuo cha Ardhi Tabora, kuna sherehe hapa ya wenzetu, tuko tunawafanyia mahafali ya kidini ya kuaga wenzetu wa level 6 ambao wanaenda kufikia mwisho wa masomo yao mwishoni mwa mwezi huu.
Emiliano anajua Kiswahili. Masa Mgambi Barnaba akashiriki 1,000.
Kwa hiyo tumewaandalia sherehe hafla fupi ya kuweza kuwaaga, tujumuike kwa pamoja ili tuweze basi
Wapi Barnaba
Okay.
kuwaaga yeye.
Labda blaza unaitwa nani?
Mimi naitwa Hosea Amos Baromeji.
Mwenzako ameweza kuniambia labda wewe kwa siku ya leo, maana ameniambia kuna sherehe, ina maana ndani ya moyo wako kutakuwa na amani sana.
Wale ambao sasa ukishaahidi kwa ajili ya kupunguza gharama, ukishaahidi na
Labda ni kitu gani ambacho umefeel kwa siku ya leo, yani ndani ya
Yeah, by the way.
ili baadaye tuweze kuzikusanya hizo pesa.
moyo wako?
Karibu
Mimi by the way kwa upande wangu naweza nikasema nina furaha, lakini pia kwa upande mwingine nina majonzi.
Atarudisha Catherine.
Kwa sababu wako ambao tulikuwa tumewazoea hatutawaona tena.
Okay.
Japo tutawasiliana hivi kwenye nini tuna call, lakini kuna ile close inakuwa haipo tena.
Kwenye simu.
Umeona? Kwa hapa tuko tunaadhimisha sherehe ya kuaga.
Okay.
Yeah.
Nimekaa hapa au huyu ndo atakuwa baba mchungaji nini? Maana nimekaa naye hapa amekuwa amesikiliza kwa makini sana. Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Amina. Bwana
Habari za uzima?
Jamani, hili tangazo naomba nirudie na lisipoeleweka nitarudia kwa Kinyakyusa.
Aisee, nzuri kabisa, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu.
Ukitoka hapa kuahidi na kulishana, unaenda pale kwa mwandishi wetu ukaandikishe hicho
Tumeweza kufika hapa salama. Labda sijui wewe mchungaji, labda ujitambulishe kwa majina kwanza.
Kwa majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Joseph Jonas.
ulichokisema. Haleluya. Lakini pia kama utakula tu bila kulishania, basi utarudi kwenda.
Okay. Okay, basi mimi kwa majina naitwa Mr. Mure.
Ndio.
Nimejaribu kuwatembelea hapa, nimejaribu kuangalia mazingira, wenzako wameweza kueleza kama jinsi unavyosikia kwamba kuna sherehe.
Ndio, kweli.
Yamkini wewe ni kitu gani ambacho umekipenda kwa siku ya leo? Katika sherehe ya leo.
Kwanza kabisa nimependa sana, yaani nimependa sana jinsi sherehe ilivyo kwanza, ilivyo designiwa ni nzuri sana, imependeza. Hata wahitimu pia wamependeza pia, wamependeza sana kulingana na sare zao kama unavyoziona, wamependeza sana. Mimi nashukuru Mungu kwa hilo, lakini pia inahuzunisha sana watu ambao tulikuwa tunashirikiana kwa pamoja, tunashirikiana hasa katika kuchapa Injili, kueneza habari njema, wanaenda kututoka sasa hivi.
Okay. I say, basi Mungu awabariki sana kwa kushirikiana naye.
Amina.
I say, Mungu awabariki sana.
Amina, amina. Karibu tena.
Sawa sawa.